Yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako yawe na moyo wako tena baraka zako ziwe mapenzi yako yawe na macho yako yawe kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, oh, kwa mkono wako kweli aya kweli tembea nasi Yesu, tembea nasi Yesu, tembea nasi leo, tembea nasi leo, kwa mkono wako kweli umetubariki, kwa mkono wako kweli umetubariki, baraka zako ziwe na macho yako yawe, mapenzi yako yawe, yawe nasi kwa mkono wako, kwa mkono wako bariki kweli umenibariki, oh, kwa mkono wako kweli, oh, kwa mkono wako kweli, oh, baraka zako,
Baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi,
na macho yako
macho yako yawe na mimi,
na moyo wako
na moyo wako uwe na mimi,
mkono wako
mkono wako uwe na mimi,
uwe kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli kwa mkono wako
kweli umenibariki.
Asante, asante Roho Mtakatifu tena kwa ajili ya ibada hii, na hata Bwana wa majeshi mnakwenda tena kutubariki katika viwango vingine. Adui ashindwe.
Bali Mungu unatembea katikati yetu na kuinua mioyo yetu na roho zetu katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Wakati huu tuna, kabla ya kuanza neno la mchana wa leo, tutakuwa na machache ya kuyafahamu. Tumemaliza mkutano jana kwa kishindo kule Bushangaro. Watu wameokoka, watu wameponywa, jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya semina fupi tukawa tumeelekea huko kazi kama unavyoiona kwa wale wanaofuatilia YouTube, ninachozungumza wanakiona. Lakini Kanani ni bandua bandika. Tunaendelea mikutano Dar es Salaam na sehemu zingine. Kazi ya Bwana inaendelea mpaka kieleweke. Na baada ya hayo tunawakaribisha watu wawili hapa mbele, akiwemo Sofia Laurenti pamoja na David Patrick. Wanayo machache ya kumshukuru Bwana kwa siku ya leo. Tafadhali mje mbele hapa upesi. Wape mic wajishikie.
Roho Kanisa. Mimi kwa jina naitwa David Patrick. Ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Cha kwanza nilichokuja kumshukuru Mungu mahali hapa ni kwamba nilikuwa nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu kwa ajili ya ufaulu wangu. Hapo mwanzo nilikuwa nikisoma sekondari. Katika masomo yangu nilikuwa naugua sana kuanzia kidato cha kwanza hadi kuja kumaliza kidato cha 4. Nilikuwa kila nikaribia mtihani, huo ni mtihani wa nusu mwaka au robo mwaka au kumalizia mwaka, nilikuwa nishati niugue ndani ya hata wiki moja, narudi nyumbani, afu nikirudi ndo nafanya mtihani. Lakini Bwana amenipigania mpaka namaliza kidato cha 4. Pia vivyo hivyo baada ya kumaliza kidato cha 4 nilikuwa nikitegemea kwamba nitapata ufaulu mkubwa katika mtihani wangu ambao nilikuwa na malengo kwamba niende advance nikasome masomo ya PCB kwa lengo niende nikasomea udaktari. Lakini baada ya kumaliza form 4 nilifaulu vizuri kwa division 1 ya point 16. Lakini kwa vipindi vile nilivyokuwa nikitegemea kwamba nitafaulu vizuri, haikuwa hivyo. Kwa malengo kwamba nitafaulu vizuri kwa upande wa PCB nitaenda katika shule za vipaji maalum, lakini haikuwa hivyo na nikawa nimekata tamaa kwa namna fulani. Lakini baada ya kumuomba Mungu, ilivyokuja selection nilijikuta nimechaguliwa kwenda vyuo vya kati kwenda kusoma clinical officer, ambao ni kusomea uganga. Pia ninalo jingine la kumshukuru Mungu. Hapo mwanzo mimi nilikuwa nakojoa kitandani kuanzia nikiwa mdogo mpaka nakaribia kumaliza kidato cha 4. Lakini Bwana amenitetea, amenipigania. Baada ya hapo nilizidi kumsihi Mungu, nikamwomba sana, na pia baada ya kumaliza kidato cha 4 sasa hivi ni mzima kabisa kabisa. Asante.
Asante sana David, Bwana akutangulie. Kila laheri unapokwenda kwenye masomo yako ya juu ukisomea ni clinical officers. Ni clinical officers? Ya, ubarikiwe sana. Asante sana. Naam, anayefuata. Vijana hao wameokoka, wanamtumikia Mungu kama David, unamuona yuko kwenye viwango vya imani, ateteleki. Bado ni vijana lakini wako na Yesu. Kwa hiyo wewe kijana unayetazama, usifikiri ujana huwezi kuokoka. Mungu anataka vijana kama hao. Wamesimama na Mungu amesimama nao, sasa wanasogea mbele wakiwa kwenye imani.
Unapotazama una watoto wako nyumbani, waonyeshe kwamba tazama vijana hawa wako kwenye imani na wameokoka. Inawezekana na wewe mwanangu kuokoka ukawa kama hawa. Piga makofi kanisa. Ndio, zungumza Sophie.
Haleluya. Shalom wateule. Jina langu naitwa Sofia Laurent. Nimesimama hapa mbele yenu, nadhani mnanifahamu, natoka zoni ya Caravan. Napenda kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameweza kunitendea. Nadhani mnajua, kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyeweza kunitoa katika kikosi cha wachawi na akaweza kuniketisha katika kikosi cha Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu. Kitu cha pili ninachopenda kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenipigania, amenishindania. Nimemaliza kidato cha 4, amenilinda tangu kidato cha kwanza. Nilikuwa ni mtu wa kuugua sana, nilikuwa nikitoka shuleni, nilikuwa ni mtu wa kuangwa kichwa. Kichwa kinakuwa kichwa. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyenipigania, akanishindania. Hata sasa namshukuru Mungu kwa kweli niweza kumaliza kidato cha 4 nikiwa mzima. Namshukuru Mungu sana, ni katika jina la Yesu. Kitu cha tatu nachopenda kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenipigania katika imani. Majaribu yalikuwa ni mengi huko shuleni, lakini namshukuru Mungu zaidi hayo, namshukuru sana shangazi aliyeweza kunipa ushauri. Kwa kweli amenishauri, amenitoa huku na kule, ameniombea. Kwa kweli namshukuru sana. Zaidi yote nazidi kumshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Asingekuwa yeye, hakika nisingekuwa nimesimama hapa nilipo. Mimi nilikuwa ni mtu wa kufa kabisa, ila Mungu amenisaidia nikawa ni mtu wa kuhubiri, mtu wa kulitangaza neno la Mungu. Hadi shuleni wakawa wamejua kabisa kwamba huyu ni mrokore. Wakawa wanasema kwa kweli iwe taiwa na mchungaji Robert. Nikamwambia hapana, mimi namtumikia Mungu, sikuolewa na yeye, huyo ni baba yangu kiroho. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu. Pia napenda kumshukuru Mungu, nilivyomaliza kidato cha 4 nimepata matokeo yangu, japo sikuwa na ndoto ya kwenda advance. Namshukuru Mungu, ndoto yangu imetimia. Nimechaguliwa chuo ambacho nilikuwa nikipenda, hivyo naenda kusomea walimu kule Kigoma. Na ninasikia kwamba Kigoma kwamba kuna wachawi, lakini naamini kwa msaada wa Mungu wachawi wataenda kulikutana neno, wote wataokoka, ni katika jina la Yesu.
Amen. Sikiliza, Sophie alikuwa kwenye kikosi cha uchawi hapo zamani, alikuwa akiroga, akirukaruka kwenye mambo ya kuchakula watu, lakini baada ya kuja hapa kwa maombezi sasa ameacha uchawi, ni mtumishi wa Bwana na tumemuondoa kule, shetani kapata hasara. Sasa anahubiri maneno ya Mungu mpaka shule imegeuka na kumuita mtumishi wa Bwana. Nafikiri ni hatua nzuri kujifunza kwamba na wachawi nao wanabadilika. Hebu njoo Kashangaki. Aya, simama hapo. Sogelea tu, msogelee huyo dada, hawezi kukudhuru. Aha, tunaona hawa, huyu naye alikuwa mchawi. Wale wanaoangalia YouTube mtaona alivyokuwa anaeleza habari zake, lakini sasa hizi ameacha uchawi, tumemtoa kule, tumemkomboa. Sasa hizi ni mtumishi wa Mungu, anahubiri Injili. Hata juzi tulikuwa naye Bushangaro, anabeba makompyuta, anatumika na kuhangaika kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunataka mjue kwamba Yesu anabadilisha yasiyowezekana yanawezekana. Wamebadilika, ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa hapo nyuma shughuli zao zilikuwa ni kupaa juu na kuchakula watu na kuroga watu, lakini leo ni watumishi wa watu wa waheshimu hivyo, na Yesu awabariki.
Weka mikono juu wote. Bwana mtangulie mtu huyo anapoenda shuleni, mpe kufaulu kila atakalotia mkono kulifanya. Lakini mpiganie kule Kigoma akawe bosi aliyeokoka ambaye wachawi wote watakuwa chini yake katika jina la Yesu. Bariki Kashangaki aendelee kuchapa kazi ya Bwana hata awe fundi mitambo hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Makofi na vigelegele wanapoketi. Somo letu lina kichwa, Je, mimi si punda wako? Je, mimi si punda wako? Tunasoma Biblia zetu kwamba hapo nyuma wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri kwenda Kanaani, walikutana na kikwazo kikubwa sana kwa ndugu yao Edomu. Na katika nchi ya Edomu wakakutana na vikwazo sana kupita nchi yao. Kwa hiyo wakawa wamezuiwa wasipite nchi ile, wala hawakupata ruksa kupita nchi ile ya Edomu. Licha tu ya kupata vikwazo, lakini walitakiwa kulaaniwa ili waangamizwe wasiweze kupata nafasi ya kupita katika nchi ile ya Edomu. Ukisoma katika kitabu kile cha Hesabu, angalia Hesabu, wana wa Israeli wanasafiri wakakutana na kikwazo kutoka kwa Edomu, wakiwepo watu wanaitwa Wamoabu, wakawa kinyume na watu wale, na hata wakawaza kuwalaani na kuangamiza badala ya kuwapa mlango na nafasi ya kupita. Hesabu 22 tunaona mahali hapa kuanzia mstari ule wa kwanza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri kupanga katika nchi ya tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori katika Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu walitoka Misri wana, mstari wa ngapi? Wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu wakitoka Misri wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Anamuita nani? Balaamu kuja kuwalani, kwamba aje awalani wale watu.
Mstari wa ngapi? Basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlanie ulaaniwa. Huyu Balaamu alikuwa mchawi, alikuwa na sifa nyakati hizo, aliogopwa na kijiji, tarafa, nchi, mpaka mfalme. Walimjua kwamba neno lake ni kweli, akimlani mtu analaniwa na kumbariki mtu anabarikiwa kwa uchawi wake. Sasa alipoitwa na mfalme wa Moabu ili kuja kuwalani wa Israeli, Mungu alimpinga akasema, huwezi kuwalani hawa kwa sababu Bwana amewabariki. Kwa hiyo mtu aliyembariki Mungu, wewe huwezi kumlani. Naongea na watu hapa? Yaani Mungu akikubariki, nisikilize vizuri. Mungu akikubariki, ibilisi hawezi akakulani. Mchawi hawezi akakuloga. Naongea na watu? Tafadhali nisikilize, nitazame mimi. Mungu akikubariki, ikiwa Mungu unafanya mapenzi yake, umeacha dhambi, umeacha mikorogo, umeacha wigi, umeacha dhambi, ukaacha kuweka rasta kichwani, ukaacha kuweka eleni, vitu vyote hivi, ukaamua kujitoa kwa Bwana. Unajua mtu akijitoa anaacha vitu vyote, ni kweli? Kama ulikuwa kahaba, una wanaume kushoto kulia, unapopata mume unatulia, inabidi uaache wale wote, ukae kwa mumeo. Lakini kama umeolewa na bado uko kushoto kulia, manake kule ulikoenda hutakaa pia. Unaweza kupigwa, kukufukuzwa, lakini na wale makahaba wako nao wanaweza wakaona una maana. Lakini tunatarajia mtu akiolewa anatulia, anaacha wale makahaba wengine wote. Ni kweli? Vile vile ikiwa umeajiriwa na serikali kazini, unatulia, unaridhika, unachapa kazi kwa ajili ya serikali. Huwezi ukawa hapa, ukawa huko, ukawa na kule. Mara nyingi unaweza kukuta umefukuzwa kazi. Unahitaji kutulia na kuridhika na mshahara wa serikali. Lakini sio hilo tu, ikiwa umeamua kusomea shule hii, basi unatarajia utie bidii kusoma na kushika taratibu zote za shule. Huwezi ukawa unasoma shule hii, baadaye unasoma shule ile, baadaye unasoma shule ile. Haiwezekani. Utakuwa unachagua shule moja tu, unajisajili hapo, basi unakuwa mtu wa pale na unafuata condition ama masharti yatolewayo maeneo hayo. Na Yesu, tukiwa tumeamua kuokoka, tukaamua kumfuata Yesu, tuache makahaba wengine, tuache shule zingine, tuache dini zingine, tukae kwa Yesu katika jina la Yesu. Uwezi ukawa unasema umeokoka huku bado unaabudu sanamu. Kumbuka unapobusu zile sanamu, manake bado wewe una Mungu mwingine kule. Ikiwa umeokoka, huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwamba kuangalizie, unakuwa kama kahaba. Inabidi ukae tu na Yesu. Kama unaamua kukaa kwa mganga, uwe kwa mganga, na ukiamua kwa Yesu, uwe kwa Yesu tu. Kwa hiyo inabidi ukishakuwa kwa Yesu unafuata condition za Yesu, masharti ya Yesu, kwamba unatakiwa kuokoka, kuacha dhambi, lakini usiweke vitu vya bwana mwingine, usiweke nywele za shetani, usiweke mikorogo ya shetani, makeup. Mungu anataka kuone katika uasilia wako. Ukiwa vile unamtumikia Mungu na mwimbia Mungu, Mungu anasema naam, huyu ni mke wangu, ameolewa na mimi. Ni kweli? Lakini ukiwa unaonekana unasema Bwana asifiwe, Mungu ni Bwana wako. Ndio maana tunasema Bwana, tunasemaje? Bwana Yesu asifiwe, manake ni Bwana wetu, ametuoa sisi. Tunaitwa bibi harusi, yeye anaitwa bwana harusi. Sasa kama umeolewa bado tena unahangaika na makeup, hizo makeup ni za bwana mwingine.
Mikorogo ni ya bwana mwingine, eleni ni za bwana mwingine, suruali kwa mtoto wa kike bwana mwingine. Mungu anataka ukae katika hali yako ya asili. Kama ni mwanamke usivae suruali za wanaume. Kama ni mwanamke usiweke makeup, usibadilishe nywele zako kwa kuretouch, kwa kuweka rasta au kwa kuweka vitu artificial. Alafu huko unamtumikia Mungu, Mungu anakufukuza. Kumbuka Mungu ni mume wetu. Angalia Isaya, Mungu anazungumza mahali hapa kwamba Isaya sura ile ya Isaya, Mungu anazungumza habari ya kwamba yeye ni nani? Ni mume wetu. Isaya 53, Isaya 54 mstari wa 5. Isaya 54 mstari wa 5. Isaiah chapter 54 verse 5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Tuseme wote, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Ndiyo. Kwa hiyo huyu Yesu anaitwa mume wetu. Ametuoa. Unapookoka umeolewa. Lugha nyingine namuita bwana harusi. Kanisa linaitwa bibi harusi. Kwa hiyo Mungu anataka tutulie, hatuwezi kuwa tumeweka vitu vya mume mwingine alafu tunakuja kwake, atatutimua. Ndio maana nguvu ya Mungu haipatikani, miujiza ya Mungu haipatikani. Tunalazimika kutumia maji na mafuta na makorokoro mengine ambayo ni forbidden, yamezuiwa katika kitabu kitakatifu. Kwa hiyo kwa sababu tumeweka wigi, tumeweka rasta, tumeweka mikorogo, alafu tunaomba Mungu atuponye, Mungu ajibu kabisa. Ndio maana rahisi kuona mtu aliyeokoka anavamiwa na mapepo, anarogwa, kwa sababu tu hajasimama, hajawa stable kwa Yesu. Kwa hiyo siku ukiwa uko na Yesu umejitoa, yani ukijitoa unatoa mwili wako, unatoa mawazo yako, unakuwa mtakatifu mwili na roho. Angalia Warumi inazungumza habari ya utakatifu wa mwili na roho pia. Warumi inazungumza kwamba tuwe watakatifu ndani na nje, isiwe tu tunaonyesha utakatifu wetu nje, hapana, amini ndani tu peke yake ama nje peke yake. Lazima tutahiriwe mioyo kabisa, tubadilike kabisa, ndipo tunapoweza kubadilishwa. Tukibadilishwa tunakuwa watu wengine, tunakuwa watumishi wa Kristo, tunaokolewa mwili na nini? Mwili na roho. Anasema katika kitabu kile cha Warumi, Mungu anataka tubadilike kabisa, tuwe watu wake hasa, tusiwe watu ambao tumegawanyika nafsi, tumegawanyika mioyo yetu, bali Warumi sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 12:1 mpaka 2. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hebu tuseme wote, basi ndugu zangu na wasihi, ukiweza tia bidii kwa huruma zake Mungu, Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Ndio. Wala msiufatishe namna ya dunia hii. Tuseme tena, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ndiyo. Kumbe tunageuzwa, nia zinageuka. Tusifatishe dunia hii. Dunia ina namna ya kuvaa mavazi yao. Sisi hatuvai kama watu wa dunia hii. Kijana ukishaokoka hatuvai madengris, hatuvai kiselasela, hatuvai suruali zisizokuwa na mkanda, tukaacha katakei, tukaacha nguo ya ndani ionekane nje. Hatuvai nguo ambazo ni transparent ya kina dada, ambazo zinaonyesha maungo yetu ya ndani. Hatuvai nguo za kutubana tukaonyesha maungo yetu, au kuvaa nguo bila kuweka vitu ambavyo vinaweza kuficha uchi. Hatuwezi kuvaa nguo ambayo inabana tu matiti huku kote, mgongo wote huko wazi. Hizo nguo hatuzivai. Hizo ni za watu wa dunia hii. Sema amen. Hizo ni za watu wa mtu aliyeokoka inabidi avae nguo ya kuficha uchi. Hatuvai suruali tukatengeneza vi kwenye sehemu zetu za siri, alafu tukatembea barabarani tukasema kuna suruali za kike, suruali za kiume. Hakuna kitu kama hicho katika maandiko. Kwenye maandiko kuna neno moja tu, mwanamke asivae. Kumbukumbu la Torati ngapi? 22:5. 22:5 Kumbukumbu la Torati. Hakuna andiko lingine linalosema kuna suruali za wanaume. Ukiona mtu anatetea hivyo, ujue huyo akili yake imeshachukuliwa, ni mtu wa dunia hii. Hata kama ni askofu, ni mtume, ni mtu wa anaipenda dunia, kwa hiyo lazima aitetee. Lakini neno la Mungu linasema Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Mungu akisema hivyo amefunga. Hakuna kusema kuna nguo za suruali za kike, hakuna. Kuna gauni za kiume, hakuna. Scotland utamaduni wao unamfanya mwanaume avae sketi. Hatuhubiri utamaduni, tunalihubiri neno. Kwa hiyo kama watu wana utamaduni wao hautuhusu sisi. Wachungaji inabidi tuhubiri neno, sio utamaduni wa Scotland. India utamaduni wao wanavaa suruali, hatuhubiri utamaduni wa India, tunalihubiri neno. Hatuko hapa kushika mila na desturi za watu. Sisi tuko kulishika neno la Bwana katika jina la Yesu. Wachungaji wakishachoka ndio huleta mifano iliyokufa kama hiyo. Mifano iliyo na kwenye mpira kuna kitu anakiita dead ball. Dead ball ni mpira iliyokufa ambayo inaweza kuzaa magoli wakati mwingine kama huko makini. Na hata makocha hufundisha tuweke ukuta, tulinde, tusubiri dead ball kama hizo, tunaweza kuzalisha goli upande wa pili. Na kuna mifano ambayo ni imekufa kama hii, ambayo dead examples, ambayo ikiwekwa hii inaweza kuwafanya wengine wafungwe magoli waliookoka, wakaona ni kweli. Sasa kama India, je, hivyo Wahindi wote wataenda motoni? Ndiyo, injili itahubiriwa India. Wako wa India wavai suruali kabisa, hawavai suruali kabisa, wameokoka, wanavaa sketi na blouse, gauni. Hao wachache Mungu atachukua hao. Wakati wa nyuma Mungu alimchukua Lutu peke yake, wengine wote akawachoma. Mungu ajali kwamba kuna umati kiasi gani, kuna kanisa kubwa kiasi gani. Mungu analitazama neno kulitimiza. Nimeenda mimi mwenyewe Marekani, mahali wanapaita Colorado Spring.
Wazungu hawavai suruali, wamefunga vitambaa. Nimeona kwa my two eyes. Kwa hiyo huwezi kusema sasa wazungu wote wanavaa suruali baba wanakwenda motoni. Jibu ni ndio. Kama ulitii neno la Mungu, haijalishi mko wengi kiasi gani, Mungu atamchukua Lutu peke yake. The rest mtatiwa kiberiti na moto. Mungu alimchukua Nuhu tu na watu 8, wengine wote akawacha, dunia mzima ikabaki. Kuna shule mnasoma mnafeli wote. Kuna mtihani mnafanya mnafeli wote. Kuna familia mnaolewa, kuna familia mnazaa wote amuolewi. Kuna familia mnasoma na wote hampati kazi. Ipo haipo? Kwa hiyo swala la kusema Mungu atachoma wote, jibu ni ndio. Mungu angalii wingi wa watu. Kwa hiyo sisi tunalisimamia neno na sio desturi za wakazi wa dunia. Marko sura ya 7, Marko 7. Ukikuta wachungaji wamechoka sasa, oh, sasa Scotland wanavaa, wanaume wanavaa sketi, India wanavaa suruali, ni utamaduni wao. Sasa Mungu anakubaliana na utaratibu tu? Hapana. Mungu amesema mtu mke asivae mavazi ya yampasayo mwanaume. Amemaliza. Kwa hiyo mchungaji yeyote wa Mungu inabidi atilie mkazo kwenye neno hilo. Amen. Ndio maana ukienda kwa majaji, mahakimu, hata kama unakili na watu wanasema mheshimiwa hakimu huyu kwa sababu ni kosa lake la kwanza, inabidi umhurumie tu. Wanajaribu kufanya robbing ili kusudi hakimu akubaliane na mawazo yao. Hakimu akishika miwani anasema ili watu wengine wawe na fundisho, mtu huyo anafungwa miaka 3. Haijalishi ni mara ya kwanza au ni mara ya pili, anachoangalia yeye ni sheria. Traffic akikukamata barabarani, huwezi kusema mimi ni mgeni, sijui taratibu hapa. Yeye mambo ya ugeni hayamuhusu. Umevunja sheria, unatakiwa upate penalty, lipa 30 au jela. Ni kweli? Au mahakamani. Kwa hiyo mambo ya kusema hakimu, tafadhali hakimu, tafadhali traffic, ni mara yangu ya kwanza barabarani, wote mnajua hiyo sheria kama hiyo hamna. Kosa ni kosa. Marko 7 mstari wa 6 mpaka wa 7 mpaka wa 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu. Ninyi hapana, tusome mstari ule, mstari wa kwanza kuendelea. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walioko Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko, awali wakishika mapokeo ya nini? Hawa Mafarisayo, viongozi wa dini, kushika mapokeo ya wazee ni vitu vya kawaida. Ndio maana kiongozi wa dini anaweza kuhubiri mifano iliyokufa akaifanya ndio mpango wa Mungu. Hawa nao ndio walikuwa hivyo, wakishika, tuseme wote, wakishika mapokeo ya wazee wao. Sisi hatushiki mapokeo ya wazee, tunashika neno la Bwana. Sema amen. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha awali, na yako mambo mengine mengine waliopokea na kuyashika, kama kuosha vikombe, midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mboni wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafata mapokeo ya wazee? Yaani viongozi wa dini wanamuhoji Yesu kwamba wanafunzi wake hawashiki nini? Yaani tuna wachungaji kama hao chungu mzima. Ukiwatuma vijijini wanaanza kushika mapokeo ya kijiji. Hawalihubiri neno tena. Biblia inasema usinywe damu, wao wanasema tumeenda Umasaini, watu wote wanakunywa damu. Usilewe, tumefika hapa, tumeona kila mahali ukigonga nyumba cha kwanza ni pombe.
Sasa na mimi wamenipa kidogo, nikaona nifanane nao ili niwapate. Mchungaji naye analewa, anashika nini? Mapokeo ya wazee, bali ula chakula kwa mikono isiyo ambayo ni najisi. Yesu anatoa majibu kwa namna gani? Mstari wa 6, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaikataa amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo utaona kuna watu mpaka leo bado wapo hawa, wana vyombo vya habari, wana ma YouTube, wana nini, lakini wanachofundisha ni mapokeo ya Scotland, ni mapokeo ya India, ni mapokeo ya nchi fulani. Ukienda huko South Africa, Botswana, wale watu wa kule hawavai nguo, ni tamaduni zao. Nguo zao wanafunga tu sehemu ndogo sana. Hatuhubiri tamaduni hapa. Wale wakifundishwa wanatakiwa kuvaa suruali, wafiche uchi, kwa sababu hakuna mwalimu, ndio maana wanaishi pale. Unatakiwa kulia na kumlilia Mungu, nani ataenda kuwakomboa hawa watu? Badala ya kuhubiri hivyo, unaenda kuambia, unatoa mifano iliyokufa kama hiyo, unaileta kwenye neno la Mungu. Koma. Koma kabisa. Mwenye masikio. Haya, sasa tupige hatua tena. Tupige hatua tena. Tunaona mahali hapa, ukiwa umeokoka, umekaa kwenye neno la Mungu la kweli, shetani hawezi kukuroga. Wachawi hawawezi, hata wakitega dawa hazifanyi kazi. Hata wakilala nyumbani kwako ukawaona sebuleni, usiogope. Jua tu kwamba mimi silogeki. Kwa hiyo sio swala la kumuona mchawi ameingia sebuleni, ameingia chumbani, wala usiogope. Kumuona bundi analia kwenye nyumba yako, usiogope. Kumuona paka amekatiza, usiogope. Kuona ilizi ofisini kwako, usiogope. Ukiamka asubuhi ukaona damu mlangoni, usiogope. Ndio. Waambie mimi silogeki. Kwa hiyo watu wengine bahati mbaya wakiona damu tu imani yao imetoweka. Na mchungaji, nimeona damu mlangoni, so what? Ifukie. Lakini anatemeka, hey, nahitaji maombi sasa, anaanza kukupiga simu, niombee. Wewe umeshabarikiwa. Hakuna makukulani. Huyu anajaribu kukulani lakini hatafanikiwa. Akiona ilizi mezani anatetemeka. Hey, nimekuta ilizi inapumua kama mtu. Yaani nimeshangaa kweli. Oh jamani, mniwekee mikono tufanye maombi ya mapatano. Wewe haulogeki. Unatakiwa ukiona ilizi ucheke. Useme, mnafikiri mtaniloga mimi? Mtaniweza kweli? Niliye naye alogeki. Aliyenifunika hakuna mtu akunifunua. Mimi namtumikia Mungu aliye hai. Yona akawaambia mabaharia, mimi namtumikia Mungu wa mbingu na nchi. Au afichi, anaeleza wazi. Wanataka kumtupa baharini, wanamuuliza wewe kabila yako nani, unatoka wapi? Akawaambia mimi namtumikia Mungu wa mbingu na nchi na bahari. Wewe unamtumikia Mungu unaogopa. Askofu unaogopa, mchungaji unaogopa, mtumishi unaogopa, labda kama una mapungufu, lakini kama uko safi mbele za Bwana atulogeki. Labda kama una wigi na mikorogo na rangi za kucha, lakini kama uko ni natural atulogeki. Mungu Yesu ametufunika. Tunatakiwa kutembea katika ulimwengu kifua mbele. Ukiingia kazini ukaambiwa huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, unafanya nao ofisi moja, usiogope. Unapoingia mahali hapo, wewe ndio mkuu wa wachawi na waganga. Wote inabidi wafate amri yako. Unawaambia msipo mkili Yesu naye mhubiri, hamtafanikiwa hapa. Hata mkiniloga nifukuzwe kazi, angalia msifukuzwe nyinyi na familia zenu. Lakini mtu anayethubutu kuroga nifukuzwe kazi, aangalie asije akafukuzwa yeye, hata akafukuzwa katika uso wa ardhi. Allah. Mtu ameokoka lakini anatetemeka tu, anatetemeka tu, anababaika tu. Imani ni kinyume, mashaka ni kinyume cha imani. Unakuwa umejaa mashaka tu. Bwana asifiwe nyingi, lakini kitu kidogo tu umetetemeka mpaka roho inataka kutoka. Hey, nini? Yaani nimeamka hivi nimeona panya mkubwa amekatiza chwa. Sasa panya akikatiza wewe anakuhusu nini? Nimeona paka analia nje nyau nyau. Niwaambie nyinyi kama ni wanyama wa kawaida muendelee kuwa hai. Lakini kama ni wachawi mchome moto. Unaona mbuzi, mwambie kama ni mbuzi wa kawaida uishi, lakini kama si mbuzi wa kawaida usiishi. Unajua sisi ndio tunaoongoza, ni kama vile captain wa meli, rubani wa ndege, yeye ndio anaongoza ndege yote. Ukiacha ndege hivi bila kuiongoza inaweza ikadondoka. Meli inaweza ikagonga mwamba, lakini unaiongoza. Kama sukani wa gari, twende hapa, gari halina chochote, linakusubiri wewe. Kata hapa, alibishi, labda liwe bovu, kata hapa. Hapa nataka usimame, hapa twende. Linapiga kelele, bo, twende. Litapanda mlima tu. Ni kweli. Na sisi tunaposema ndipo Mungu anafanya kazi. Sisi tatizo letu tunaijiwa na uoga, badala ya kusema tunakuwa waoga. Hatusemi chochote kile. Hey, panya, Mungu wangu. Oh, Yesu asante. Mungu anakutajia waongoze wachawi walioingia kwako, mapaka hayo uyaambie neno. Majini uliyoyaona uyaambie neno. Ilizi uiambie. Damu ukiona mlangoni useme. Dukani kwako nuiza maneno. Ukikuta mtu kajisaidia katika nyumba yako, mwambie naunguza vinyesi hivi na yeye aliyejisaidia hapa. Kule wanaungua. Lakini yeye nikuta nyumba yangu yote imejaa vinyesi. Yaani Mungu wangu nahangaika sijui nifanyeje. Fagia uvitoe. Kwanza tamka. Yeye aliyejisaidia hapo ametamka kwamba huyu mtu asiendelee. Batilisha yale. Uking'oa kitu lazima upande kitu. Kata mti, panda mti, ng'oa, panda. Kama yametamkwa maneno ya laana, mimi natamka maneno ya baraka. Kama umesema sifanikiwi, natamka kufanikiwa. Kama umesema sifaulu mtihani, natamka ufaulu wa mtihani wa ngazi ya juu. Kama umesema siolewi, ninatamka kuolewa. Allah, sisi ndio wakuu wa waganga na wachawi. Tunatakiwa tuwe na maneno tu. Ukisema malaika ndio anafanya. Ukisema piga, malaika ndio anafanya nini? Ndio anamkongota yule. Kwa hiyo anakuwa ameshika fimbo, uko naye hapo. Lakini malaika uliye naye afanye kazi mpaka wewe useme. Usiposema ataenda naye tu. Utapigwa na kutazama tu. Lakini anataka useme kwa jina la Yesu. Ya ukisema jina kabla hujalimaliza, mkongoto wa mchawi. Ndio maana jina la Yesu linakaa mdomoni. Kwa jina la Yesu, malaika piga, piga. Mkate. Unakuta mchawi amekatwa hapa. Yuko ndani. Vipi?
Ninaumwa. Ulianza lini kuumwa? Jana usiku tu. Wale waliokuja kuniroga hapa kuleta uchawi wao, niliwaambia siku moja kwamba narudisha, kama mmekuja kumloga mchungaji Robert, uchawi huu urudi kwenu na nyinyi muugue huko ndani kabisa. Na alikuwa ananiambia sio Kashangaki, naye anasema wale wote wanaumwa wako ndani. Hawaoni hata kuona hawaoni mpaka leo. Wako hapo. Na nilichowaambia nikawaambia mkitaka kupona muulize Kashangaki kaponea wapi mje. Ili tuongoze sala toba muache uchawi. Sasa wamekuja kumloga mchungaji, wao ndio wako ndani wamelala wamerogwa, lakini nilitamka mbele ya hadhara, mbele ya semina. Lazima mchungaji, kiongozi, askofu utamke, mshirika utamke, kiongozi wa mitambo utamke, kiongozi wa kwaya utamke kwamba mwaka huu tutavaa suti. Hii sasa hata kutamka utamki, suti haziwezi zikaja. Utamke kwamba mwaka huu tunabomoa hapa na kuongeza ukumbi. Tamko lazima litoke. Alafu una work out on it, unafanyia kazi lile tamko. Sasa sisi watoto wa Mungu hatujui kwamba tukishakaa na Mungu aturogeki kabisa. Shetani hawezi kumloga Yesu. Haijawahi kutokea na haitakaa itokee. Sema amen. Kwa hiyo miongoni mwa matunda ya kwetu sisi, furaha yetu, Biblia inasema mtu wa Mungu anapaswa kuwa na furaha, ni kwamba atulogeki. Kwa ukiona mtu amelogwa ni kwa sababu yeye mwenyewe kashindwa kukaa kwenye masharti. Ukishindwa masharti ya mganga unakuwa kichaa. Ni kweli? Unakuwa kichaa. Ukishindwa masharti ya shule wanakufukuza. Wakisema usivute bangi ukaanza bangi, wanafanya nini? Wanakutimua. Kwa hiyo ukiona mtu amempata aliyeokoka, tatizo kubwa lina chanzo cha kwanza kinatokana na yeye mwenyewe, au kama Mungu kaliachilia kwa kumtengeneza na kumjenga. Kuna vitu viwili tu kwenye masikio. Balaamu akaitwa na Sipori mfalme, akaitwa na Balaki mfalme wa Moabu, kwamba njoo nilogee watu hawa, ikiwezekana tuwaue, tuwashinde. Kama mfalme akikuita, unajua atakulipa vizuri. Ukiwa mchawi mganga ukaitwa ikulu, unajua kuna fungu la kutosha kuliko raia mwingine. Balaamu kama katika uchawi wake akajua leo nimeula, akaweka punda wake mbio, kikiri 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 kikiri, na wai zile hela kwamba ili dili lisinipite. Piga punda, nenda. Punda alipoenda akamwona malaika mbele, akamseta Balaamu kwenye ukuta. Balaamu akampiga tena, akamnyanyua, twende, ni punda mbio. Alipofika tena akamwona malaika ameshika upanga, akamsonga Balaamu kwenye madimbwi ya maji. Balaamu akasema huyu punda ananisumbua. Akamnyanyua tena ya tatu, akamuona malaika, akaenda. Hakuna sehemu ya kukimbilia. Huyu punda hana mahali pa kukimbilia, njia ni nyembamba, kwa hiyo hana mahali pa kwenda kushoto kulia. Akainama chini, akamseta Balaamu mguu wake. Balaamu akamtandika punda. Alivyompiga mara ya tatu, unajua ni punda ni mvumilivu. Unampiga ya kwanza yumo, ya pili ni yumo, ya tatu Mungu akafunua kinywa chake. Wakaanza kuzungumza kama binadamu. Akamwambia Balaamu, mimi si punda wako? Akasema ndio. Je, nimezoea kukufanyia haya? Akasema hapana. Sasa kwa nini umenipiga mara tatu hizi? Akasema yani kama ningekuwa na upanga sio kukupiga tu, ningekuua. Mungu akamfunua macho Balaamu, akamwona malaika ameshika upanga. Akasema mshukuru punda wako amekukwepesha mara hizo. Kama si punda kukuokoa ningekuwa nikamwacha ni punda hai. Ndio Balaamu akaogopa, nisamehe, sikujua, sikujua, sikujua. Mwisho kufanya hadithi kuwa fupi, Mungu akamwambia wale watu huwezi kuwalani. Unaenda na uchawi wako, lakini wale watu utamlanije mtu ambaye mimi sikumlani? Hawalaniwi wale. Hata ukienda ukitamka maneno hayatawadhuru. Balaamu nisamee, lakini Mungu akimtazama anaona roho yake ni pesa. Akamwambia haya, nenda kama alivyokuita Balaki, endelea na shughuli zako. Lakini ukienda kule usiwalaani, uwabariki. Na hata ukiwalaani maneno yako nitayageuza kuwa yale maneno, nitaingia kwenye ulimi wako, nitakugeuza ulimi. Utatamka laana, utatamka nini? Balaamu akaenda ameshachoka. Mfalme alipomwona akasema ongea, wakampa zawadi, wakampa nini? Nilania watu wapi? Kila kitamka ni baraka. Kila kitamka ni, akakuta amewabariki hata baraka ambazo hawakuwa nazo. Kwa hiyo wakati mwingine matatizo yanaweza kutuletea baraka. Wachawi wanaweza kutunyanyua juu. Mtu mwenye roho mbaya anaweza kukupeleka juu zaidi. Badala ya kumchukia, mwache afanye anayoyafanya, Mungu anayageuza yanakuwa baraka kwako katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu kimsingi hupaswi kuogopa chochote, uwe ofisini, uwe nyumbani, uwe usiku wa manane. Biblia inasema uwele hautakukaribia wewe. Hutaogopa hofu ya usiku wala uwele ulukao mchana. Amen. Kwa hiyo tuondoe woga. Tukishaokoka ondoa habari za woga. Ulimi wako utamke maneno ambayo ni positive. Tamka maneno ambayo yanaelekea na Mungu alivyokubariki. Kuna watu wanashindwa kupokea baraka, umeshawabariki lakini anashindwa kusema asante. Ulimi wake tu kusema asante ili achukue, anabaki Mungu wangu, anabaki na mashaka. Kwa hiyo baraka zinaning'inia tu kwa sababu hujazipokea. Pokea leo katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Hesabu sasa. Tumalizie mistari yetu ile. Mstari wa ngapi? Hesabu 22. Twende moja kwa moja Hesabu 22. Hesabu ngapi? Haya, Hesabu kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 7. Tumepata? Kwa haraka haraka nitasoma. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaleteni jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu walitoka ni Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo ukanilanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao. Amri, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Tuseme wote, usiende pamoja nao, wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Ndio. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki mfalme wao, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu wa mara ya pili wengi zaidi, wenye cheo kikubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia Balaki, mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakalo niambia nitalitenda. Basi njoo na kusii unilanie watu hawa. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza wala.
Alionekana mwanzoni ni kama ana adabu nzuri, lakini tamaa ilikuwa kubwa kuliko maneno anayoyazungumza. Aha. Mstari wa ngapi? Wa 19. Basi sasa na nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu ameshasema usiende, unaenda kuuliza nini tena? Mungu ameshasema usivae suruali, unaenda kuomba nini? Usiweke wigi, unaenda kumuuliza Bwana, atakwambia vaa. Amen. Mstari wa ngapi? 20 na ngapi? 19. Aha, 19. Basi sasa Mungu ameshasema usiende. Usiende, lakini yeye anarudi tena kumshawishi Mungu. Basi sasa nawasihi, mstari wa 19. Basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini nena neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu wakaondoka asubuhi, wakatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Mstari wa 23, 22. Hasira za Mungu zikafanya nini? Kwa hiyo kumbe unaweza kupata jibu la Mungu kwa kumlazimisha, lakini baadaye ukapata adhabu. Mungu halazimishwi. Kwa hiyo unaweza kulazimisha kitu baadaye kikakuletea shida. Hebu nisikilize kabla sijaendelea, nitazame hapa mimi. Kuna jambo unaweza ukalazimisha likakuletea shida. Mungu akasema kwea ufanikiwe, lakini linakuwa sio jibu la Mungu. Kwa sababu jibu la kwanza ni hili. Baba mchungaji, sasa naomba nimepata kazi moja, zimekuja kazi double double, nimepata double promotion, moja ina 700,000, nyingine ina 2,000,000. Sasa naomba unishauri mtumishi wa Mungu, nipokee ipi? Zikoje hizo kazi? 2,000,000 iko wapi? 2,000,000 natakiwa niende na Ngurukuru Mbwe Mkuru. 700,000 niko hapa hapa. Basi chukua 700,000 ili umtumikie Mungu. Sawa, nichukue 700,000, eti jibu unakuwa nalo lingine. Unakaa tena baada ya wiki. Sasa baba mchungaji, hivi ulinishauri nifanyeje? Kuna 2,700,000. Yani sasa ninaangalia na madeni, naambia kama una madeni chukua 2,000,000. Uondoke tu, niondolee ni bugu za hapo. Lakini jibu la kwanza ndio sahihi, ila sema utaki wewe una majibu yako. Nina wachumba hawa. Sasa sijui baba hapa nichukue ni yupi? Naomba ushauri wako, mimi siwajui. Chukua huyu. Haya. Lakini baadaye anaenda huko tena anarudi. Hivi baba ulisema huyu, kwani huyu ana shida gani huyu? Yaani nilikuwa naona huyu nilikuwa nataka rangi nyeupe. Chukua hiyo nyeupe unayoitaka. Lakini baadaye kikuletea madhara, jibu ni lile la kwanza.
Mwenye masikio. Mungu alishamzuia Balaamu usiende, lakini yeye kalazimisha, kaenda kuuliza, anataka ule ujira na malipo ambayo ameahidiwa. Kwa mfano tumekuwa kule Bushangaro juzi hapa, wakaenda kuliwasha generator, washa washa washa, generator alitaki. Brr, brr. Bali gimba, bali tekawe amaguru, bali tera, brr, washa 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 washa. Mimi niko nawasikiliza, washa washa, generator halitaki. Nikamwita mtu, kwa nini msitumie lile lingine? Hilo mliache limeshakataa. Ah, wapi? Waliporudi tu wakaendea na lile lile likawaka. Brr, ba, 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 Wakaenda kuchomeka vyombo, vyombo vyote vikaungua. Wakalizima, hawakulirudia. Kumbe lilishawaonyesha kuna tatizo, msinisumbue. Lakini wao hawakuelewa. Lakini baada ya kichomo kile wakalielewa. Hawakuligusa tena mpaka wakaenda kutafuta. Ukiona kitu kimekataa usikilazimishe. Safari ikikataa usilazimishe. Ndege ikikuacha usipige makelele. Meli ikikuacha na basi likikuacha, ama kazi fulani ukupata, mkopo ukupata, usipate shida. Huenda Mungu amekuepusha. Mkopo ule una mazindiko, utaenda kula mtaji wako na kumaliza vitu vyako ndani. Mungu amekuzuia kwa kutumia mtu ambaye ana roho mbaya, lakini Mungu kamtumia huyo kukuepusha wewe. Sasa wewe kwa ajili ya tamaa yako unataka mkopo, nilikuwa nimeanza kununua maharage, yani unalia, unalalamika. Mshukuru Bwana, kuna kitu amekuepushia katika jina la Yesu. Are we together? Are we together? Kwa hiyo mfano wa generator watakuwa wanaelewa vizuri. Ukipiga mara mbili mara tatu liache, huenda kuna kitu kitafanya. Ukilazimisha linalipua vitu vyote. Kwa hiyo na Mungu naye, Balaamu amezuiwa lakini kalazimisha. Mungu ambaye haya, lakini hasira zake Mungu zikawaka. Mstari wa 22. Hasira za Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi. Na upanga wake mkononi mwake. Amekwisha kufuta alani mwake, yani amekwisha kufuta tayari kwa kumkata. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mzabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga kwa mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea tena mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipiga mara hizi tatu? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mikononi mwangu, maana ningekuwa sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo, nimezoea kukutendea hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa. Akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuwa wewe nikamwacha yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hawa, Lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalo. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Balaki aliposikia kuwa Balaamu amefika, akashangilia shangilia hapo, kufanya hadithi kwa ufupi, twende 23. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyomwambia. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka mume mmoja, kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ya ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wake wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali akisema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka mlima wa mashariki. Njoo kanilaanie Yakobo, njoo nisitumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana hakumshtumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawakuhesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo cha mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Amen. Akamlazimisha tena safari nyingine, akatoa sadaka nyingine kubwa zaidi. Mstari wa 8, naye akatunga mithali akasema, ondoka Balaki usikilize, nisikilize mwana wa Sipori. Mungu si mtu ataseme uongo, wala si mwanadamu hata jute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu wa Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i kati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Mstari wa 25, Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalani kabisa, wala usiwabariki kabisa. Lakini Balaamu akajibu Balaki, je, sikukwambia ya kwamba kila neno atakaloniambia atakalosema Bwana sina budi kulitenda? Hadithi inaendelea huko. Kwa hiyo tunaona hapa uchawi ulishindwa kuwaweza wana wa Israeli. Balaamu huyu alikuwa mchawi, alikuwa mlozi, alikuwa mchawi ambaye anafahamika. Lakini uchawi wake Mungu aligeuza kuwa baraka kwa wana wa Israeli. Watumishi wenzangu, msiogope. Mkienda kufanya kazi mkaambiwa kijiji hiki ni cha uchawi, usiogope. Ukienda kuhubiri ukaambiwa hapa kote ni Waislamu watupu, wana maji sijui wana nini na nini, usiogope. Oh, tumeenda Tanga, yani sehemu kubwa ni Waislamu. Zanzibar huku kuna majini, usiogope. Mungu wetu ana nguvu kama nguvu za nyati. Hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli. Amen. Mshike jirani yako muulize, yanakuelea haya? Balaamu alikuwa mchawi. Sasa nimalize somo hili kwa kusema haya. Uko tayari kunisikiliza? Nimalize somo hili kwa kusema haya kwamba punda ni wa Balaamu. Balaamu amezoea kumpanda siku, anatia jitihada kumwepusha Balaamu asife, Balaamu anamtandika. Anafanya jitihada kumwepusha, Balaamu anamchapa. Na kama angekuwa na upanga, amesema angefanya nini? Angemuua kabisa. Sikiliza maneno hayo. Angemuua kabisa. Wanadamu tuna shida moja mbele za Mungu. Mungu anatupa afya, anatulinda, anatubariki. Tunazaa, watoto wanasoma, tunapigana, tunapata karo, tunapata uhai, tunabarikiwa, tunakuwa na maisha mazuri, tunasoma, tunakuwa matajiri, tunapata kazi, tunaajiri, tunakuwa na makampuni. Lakini tukipatwa na baya moja, tunamlaani sana Mungu na kumshutumu sana na kulalamika. Hata wengine wanasema bora Mungu niue, siku zote nimekutunza, leo tu, leo tu. Ukikosa mkopo ambao unautarajia sana ukanunue maharage, unalalamika. Mchumba ulioweka matumaini kwamba atakuoa akifa, unakata tamaa na nguvu zinakuishia. Kama ulikuwa ni mwimbaji, unasema leo siimbi leo, vipi? Ninajisikia vibaya. Utaki tena kwa sababu yule mpendo wako amefanya nini? Amekufa. Mtoto akifa, wote wanaofiwa wanalalamika sana. Wana watoto 7 lakini amekufa, wanalia. Mwana wange bojo, Mungu nakukoseraki. Katono wa Israeli. Akana kange mawe bwanangu. Hakuna mtu anayefiwa akamshukuru Mungu. Hakuna mtu anayepata mabaya akamshukuru Mungu. Hakuna mtu anayepata hasara akaja kumshukuru Mungu. Hakuna mtu ambaye ameshindwa kufanikiwa akaja kumshukuru Mungu. Sadaka zote mnazotoa za shukurani, hata ambazo zimetoka kutolewa hapa, ni kwa sababu Bwana amefanya nini? Amenitendea mema. Lakini hakuna mtu anayekuja kusema namshukuru Mungu kwa sababu amenitunza kwa mwaka mzima, na juzi tu nimelazwa, lakini nikaona Mungu wangu ni mwema sana. Katika miaka yote nimelazwa mara hii. Kwa hiyo nilivyotoka hospitalini nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananilinda siku zote. Watu kama hao ni siwapati. Ni kweli. Wote tunamlaumu Mungu tu. Tunampenda Mungu kwa mema aliyotutendea. Tunafollow mitihani, tuko chuo kikuu, tuna mume, tumezaa, tumebarikiwa, tuna ng'ombe zetu zinakula majani, tuna kuku zimezahana, tuna sungura, tuna paka, tuna mbwa. Bwana Yesu asante. Lakini siku vitu hivi vikiondoka, hata kimoja tu, tunakuwa wa kwanza kulaumu. Hata mtu anashindwa kuimba, anashindwa kuomba, anashindwa kupiga gitaa, anashindwa kusimama kushuti, anasema nina faida gani kushuti ikiwa mpenzi wangu amekufa? Sasa nisimame hapo ili iweje? Nendeni mkaimbe. Amekasirika. Mungu anakuuliza, mimi si punda wako? Sema ni punda wako. Unajibu ni punda wangu. Ni kweli Mungu ni punda wangu. Je, umezoea kunipanda? Nishawahi kufanya hivi? La. Sasa inakuwaje leo unanitolea mpaka upanga unataka kuniua? Siku zote nakufanyia mema. Kwa nini leo usijiulize kulikoni? Kwa nini leo usijiulize kuna nini? Balaamu mpaka ufumbuka macho ndio anaona, oh, kumbe ningalikufa mimi. Ni vizuri tukamshukuru Mungu mara kwa mara. Na wengi wetu tunapokuja mbele za Mungu tuna shida, tunaomba kweli, tunalalamika kweli, tunamwambia Mungu atubariki, atuponye, atupe afya. Mungu anatusaidia. Tunaanza chekechea, tunasoma, tuna degree, tuna makampuni, tunaitwa mawaziri, tunaitwa sijui ni chief of state, sijui vitu gani. Tunakuwa makatibu wa wizara, tunakuwa katibu kiongozi, unakuwa rais, unakuwa mbunge, unakuwa mkuu wa polisi, unapata cheo kikubwa, unapata pesa, unapata mashamba, unalima, unavuna ndizi tu, kahawa tu, maharage tu. Lakini wengi tukishabarikiwa tunaachana na Mungu kabisa. Wengi tunaachana na Hatumtumikii Mungu, zile pesa tunazitumia kwa ajili ya anasa zetu. Tutajenga baa, tutajenga gesti za uzinzi, tutatengeneza, tutasaidia ndugu zetu, tutawajengea nyumba. Mtu anakwambia nimejenga nyumba ya milioni 5, ya milioni 50, milioni 70. Lakini ukimuuliza umemshukuru Mungu kwa shilingi ngapi? Anamshukuru Mungu kwa shilingi 50,000 tu. Kanisa anakosali, kanisa linahangaika na kutafuta spika ya milioni 2. Hawezi kununua peke yake hata siku moja. Ni kweli? Kusema ninunue spika mimi milioni 2 siwezi. Spika hizo unaziona hizo ni milioni 2 za juu hizo. Kusema leo nimejitoa, Mungu amenibariki leo, nataka ninunue spika, thubutu yake. Thubutu yake. Hapo Mungu ametubariki, tume milioni kwenye account na milioni 7, 8, 10. Lakini nitoe milioni 2 nikanunue spika, unaweza? Mshike jirani yako muulize, wewe unaweza? Si unaona hapa huko unasikiliza kipindi kwa YouTube, unaniangalia hapa. Unamtafuta Mungu. Sasa hizi huna kitu, lakini ukibarikiwa unaachana Mungu kabisa. Ndio maana utaona matajiri wengi waliobarikiwa wote hawamtumikii Mungu. Hela zao hazifanyi kazi ya Mungu kabisa. Hela zao ni za anasa, ni za majumba, ni za mahoteli. Anaongeza nyumba moja hadi nyingine leo hii, kesho amejenga ile, kesho milioni 100 kule, milioni 50 kule, kesho anajenga kule, lakini kazi ya Mungu haifanyiki kabisa. Hata sisi hapa leo Mungu akitubariki tu tukapata milioni 50, sijawahi kuona mtu anasema anataka kununua speaker. Mchungaji, speaker hapa ni shilingi ngapi? Kompyuta ni shilingi ngapi? Zinazokusumbua hizi ni shilingi ngapi? Screen hapa nzuri za kukaa hapa ni shilingi ngapi? Mic ni shilingi ngapi? Si nimeona Mlaki tu ndio alikuja akajenga ofisi ya mchungaji akaweka vioo pale ni pote. Akasema baba, naomba hiki unachosema mimi nitakishughulikia peke yake. Tunaweza kuwa na kumbukumbu hiyo. Tumemuona mganyizi amesema baba, signboard hapa ni shilingi ngapi? Peke yake akazitandika mule ndani. Lakini huwezi kusema leo ninawashwa, ninaumwa kwa ajili ya speaker. Mungu ukinibariki tu nataka kuinunua. Nataka kununua skrini, nitaileta mimi hata kama inauzwa 900,000. Leo tumenunua skrini hiyo milioni, unaiona upande huo. Ile ya kwanza imeungua iko ofisini. Lakini tumenunua nyingine hiyo hapo milioni. Kwenye makongamano kusudi watu kongamano wasikose upande huo. Tukanua ni booster milioni iko huko. Lakini tungepata ni watu kama hao, sio kwamba hatuwezi kupata baraka. Mungu anaangalia hata akitupa sasa hatuwezi kufanya. Ni kweli? Yaani hata ukipewa sasa huwezi. Ukitaka kujua ya kwamba unaweza katika yale madogo ulio nayo unatoa kiwango gani? Ni shida vi change change vya mwisho mwisho. Lakini mtoto wako akikuomba, mama sina matumizi, 50,000 hapo hapo. Ni kweli? 30,000 hapo hapo. Na umetoka kumpa 30, mchungaji anasimama, jamani sasa tupande mbegu, unakuja na shilingi 1000 hii. Upendezwa bwana, unacheka kabisa na mwenye ku. Umeweka ngapi? Mtoto umemtumia ngapi? Sasa unafikiri Mungu ni mpumbavu? Au unamfanya zombi kabisa, au ni chochote? Huyu zile ndogo ulizo nazo ukiweza kugawana na Bwana vizuri kama Ibrahim, Mungu anachunguza moyo, anasema huyu hata ukimpa mabilioni atakuwa baraka kwa kazi ya Mungu. Lakini sisi ni wepesi kusema Mungu ukinipa hela nitakutumikia. Sio kweli. Mshike mkono jirani yako, mwambie hasa wewe umekuja una kitu, ushiki mshahara, leo unapata mshahara wa 50,000 60. Ukiwa una mshahara wa 60 unapata 1000, ulikuwa unatoa shilingi 200 500. Leo una mshahara wa 160,000, kipato chako kimeshuka ni shilingi 1000, haibadiliki. Haibadiliki. Mungu anatupima. Jumapili hii tunapata 50,000. Tunatoa shilingi ngapi? Jumapili ijayo anatupa laki, tunatoa shilingi ngapi? Jumapili ijayo anatupa 300,000, unatoa shilingi ngapi? Jumapili unauza ng'ombe unapata 700,000, unatoa shilingi ngapi? Kipato chako hakibadiliki. Hivi Mungu ajiulize, huyu mtu mbona ninambadilishia hela lakini yeye abadilishi? Wewe sadaka yako inafahamika ni shilingi ngapi? Mshike jirani yako, wewe sadaka yako ni shilingi ngapi?
Uwe na nyingi, uwe na ndogo, ni shilingi ngapi? Ni 10,000 tu, haibadiliki. Ni 500, haibadiliki. Kadri Mungu anavyokuzidishia hela, inatakiwa nawe ubadilishe. Tuone wekundu wameingia hapo. Tuone blue imeingia hapo. Sasa wewe ni nyeusi tu, ni keusi tu wakati wote. Mungu anataka ukimwonyesha Mungu mabadiliko, naye lakini Mungu anatubadilishia mara nyingi tu. Tunapata mafao yetu mengi tu. Lakini sadaka yako ni hiyo hiyo 1000. Zote utapeleka kule, utafanya kile, utafanya kile. Mungu anakutazama anasema kesho zitaisha na utanirudia mimi uliyenikataa. Mungu bahati nzuri sio mparanganyaji, sio ana hasira kama akina sisi. Sisi kidogo tu unafoka, unatamani kama ungekuwa na upanga ungefanya nini? Ni kama ningekuwa na upanga ningekulia mbali. Lakini Mungu hana hasira hizo, ananyamaza tu. Tunamtenda mabaya kimya, tunakosea kimya, anaona tunayofanya. Tulimwomba Mungu kipindi kile, kila ahadi unayoitoa lazima uifikirie. Wakati una kitu ulisema maneno mengi ya kimya kimya, ya wazi, ukinipa hela nitafanya kile. Leo baada ya miaka kadhaa Mungu amekupa hizo hela, unafanya nini? Unafanya tofauti kabisa. Ahadi umeshaisahau zamani, huko kwa mambo yako, nataka nioe, nataka ninunue gari, nataka nijenge, nataka, yani una vitu vingine kabisa. Yale mawazo uliokuwa nayo mwanzoni kwamba yani Mungu huyo, wewe wenye hela hawatoi, lakini siku Mungu akinibariki mimi nitatoa. Mungu anasikia hivyo afu ananyamaza. Anaweza akasahau miaka 5, anakusubiri mpaka usahau kabisa, alafu anakupa. Uone matokeo yake. Ulishabadilika, sio yule alikuwa anazungumza kwamba nitatoa. Ni mwingine kabisa, analeta rukumi. Shilingi ngapi? 1000. Mshike jirani yako mbazi, umshumba nabii angana kama mzima. Dukani unaingia unatungua nguo tu, viatu tu. Naenda Dar es Salaam, watu wanakimbizana Kariakoo pale Marage, tunaenda Kigoma mama vitenge. Lakini tunalia nauli ya kuchangia maiki, hatuna maiki. Ukiwaambia sina hela, sina hela. Tunaingia zoo, tunaenda kwenye mbuga za wanyama, tunachanga. Yaani yale ambayo yanawafaidisha mmoja kwa. Tukaenda kule zoo, tukaenda zile hela zote tukaweka mafuta kwenye magari. Sasa unakuta tunaaminiwa tu akili kwa kulazimishwa, lakini ilibidi mi Mungu amenibariki kuliko wengine hawa. Tunazidi hata na Farisayo. Akasema mimi sio kama hawa. Mimi nafunga mara mbili kwa natoa zaka. Kuna mtu unakuwa sio kama huyu uliye naye. Huyu hata kipato hana. Nguo zake unaziona, lakini nguo zako ni za bei ghali. Viatu vyako ni vya bei, perfume yako ni ya bei, lakini sadaka unatoa shilingi ngapi? Tukisema mbegu za kuhubiri wengine unatoa shilingi ngapi? Iko siku unaweza kusimama kwenye chombo ukaweka sadaka tu 70,000. Mtu namna hiyo anyoshe mkono. Anithibitishie kwamba hapana, nipo. Kwamba natoa sadaka tu, achana na habari ya zaka. Sadaka tu kwamba natoa 70. Sio laki, 70 tu kwamba nimeweka sadaka kwa Bwana. Yupo? Lakini kila siku tunaomba hapa. Sio kwamba tushike hizo hela na zaidi, tunashika zaidi ya hizo hela. Lakini ule moyo haupo. Tunampanda punda we, siku akitukosea tunamtandika. Mungu atusaidie leo, atugeuze katika jina la Yesu. Tuwaze zaidi utumishi, na tukitoa maneno tuyatimize, tuyafanyie kazi, turudi mbele za Bwana. Hata siku usimame leo natoa 30,000 sadaka kabisa, mbali na zaka, kwamba leo 30,000 sadaka, 40,000. Kuna mtu ashatoa 30,000 sadaka? Hamna hata moja. 30 ni dola ngapi hiyo? 30,000 ni dola 10 au 15? 15 hivi. Hayuko kwamba tangu mimi Mungu amenibariki leo nimeacha zaka, sadaka 30,000 kwenye mfuko. Hamna. Ukijitahidi sana hapa, nikisema umeshatoa sadaka 10,000, hiyo unatoa. Nishawahi kuiona. Lakini 30 leo unapata mshahara 30 za Bwana. Ukitoa zaka wewe ndio biashara ime. Mungu ni hizo, usinisumbue tena.
Tusionane tena Mungu hapa, tutaonana zikiisha nitakuja nikuombe. Lakini kwa sasa hivi noveia. Nuru kugambota noveia. Mungu anakuja, jamani, leo sasa tunataka kupanua ukuta huu. Kila mtu achange hapa, tunaanza kuchanga hela utakayoweza. Changa hapa. Niona mtu mmoja hapa ametoa 100,000. Makofi kwa ajili yake. Kwenye ukuta huu ametoa sadaka laki, mbegu 100,000, mmoja tu. Lakini wengi hata Mungu angetubariki vipi? Ni shida. Wanadamu tuna hali ya uchoyo. Tukitaka baraka za Mungu zije, sio maombi, tufanye matendo. Matendo ndio yanaleta matokeo, yana make difference. Balaamu alitaka kwenda kuwabariki kina Balaki, lakini wanapaswa kutoa nini? Sadaka, ng'ombe 7. Kwa kila madhabahu anatakiwa ng'ombe na mbuzi. Amen. Kumbe huwezi kupata baraka mpaka kwanza utoe sadaka. Ndio maana wale kila nyakati zote za Biblia ni watu walikuwa wanatoa matoleo kwanza ili Mungu awajibu. Sadaka inabadilisha. Ibrahim alitoa sadaka akabarikiwa mpaka leo. Tukiacha kutoa sadaka zile za hiari, tunazuia channel za Mungu milango ya Mungu tunaifunga wenyewe. Lakini sadaka huleta mazao, ustimulate uchumi wetu mbele za Bwana. Huleta kitu tofauti katika jina la Yesu. Ni maombi yangu leo, matoleo yako yabadilike. Kutoa ni kwako kubadilike siku hadi ubadilike kadi Mungu anavyokubariki, na we mbariki Bwana pia. Mungu amekupa hela ya ziada, mbariki Bwana pia. Ile ile unayomtumia mtoto, waza siku moja leo ninaitoa kwa Bwana. Tutafanya tusikaukiwe, lakini leo walokole tunakaukiwa mara kwa mara kwa sababu ni watu wa msimu. Leo msimu huu umebadilika, kesho unaonekana huko rohoni, kesho ni mchoyo, hata kutoa sadaka yako ni 500. Imekuwa kama ya mganga wa kienyeji, haibadiliki. Bwana atubadilishe leo. Watu wakiona kitunga hapa, watu wengi kongamano wamejaa, wengine wanawaza sadaka. Nenda kaangalia sadaka zile uzijue vizuri ni shilingi ngapi. Kipimo tu hapa nimeeleza, nani katoa 30? Hamna, tangu uokoke, zungumzi leo. Tangu uokoke, hamna. Sasa una expect kutakuwa na hela gani? Ni kwa sababu tunaishi, Bwana anataka tuishi, tumejitoa kufanya kazi ya, hatutafuti pesa, tunatafuta roho za watu. Ningekuwa mtu akutafuta hela tusingekuwa hapa. Lakini nataka roho zenu zaidi. Nawafundisha mpate kubarikiwa katika jina la Yesu. Nakufundisha na wewe unayeangalia kwa YouTube upate kubarikiwa katika jina la Yesu. Mwenye ndio maana tunahubiri sana neno la Mungu ili uelewe utoaji wote wa hiari ufanya matokeo mazuri sana. Mungu amchukui mtoto wa Ibrahimu Isaka kwenye nyumba yake alafu akamwambia Ibrahimu, mtoto wako nimemchukua. Anamwambia nitolee mwanao. Yaani unampeleka mtoto wako kwa hiari yako, ndio huleta baraka. Kwa sababu angekuwa ana uwezo wa kuingia nyumbani kwako akamchukua mtoto yote amtakaye, ni kweli. Lakini anataka wewe uwe na uhusika wa utoaji kwa hiari katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 9, tusome hapo. Wakorinto wa pili, tunamalizia hapo. Wakorinto wa pili, Second Corinthians 9 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni kwanza, pili si kwa lazima. Maana Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu wetu aweza kuwajaza au kuwapa kila neema kwa wingi, ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda mkate uwe chakula, atawapa mbegu na za kupanda. Ni kwanza anakupa mbegu za kupanda, alafu na kuzizidisha.
Yeye ataiongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote mpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Mungu anaweza, lakini anataka tutoe kwa hiari. Kila mmoja weka mkono wako juu. Yesu wa Nazareti, watu hawa wamesikia maneno kutoka kwako. Wako watu mioyo yao imegeuka, wamesikitika na kujuta, na hata unaona mioyo yao, unaona dhamiri zao za kubadilika katika kutoa ili waweze kuzichukua baraka ambazo wageni wanazichukua. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari unataka kutuinua kama viongozi wa zone wa section ili kutupeleka mahali pengine kwa sadaka zetu. Tubadilishe Bwana, ukatupe roho zingine za utoaji katika jina la Yesu. Watu hao wanaporudi nyumbani, baraka za Bwana ziwatangulie. Yeye ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa, mapepo yahame. Toka maradhi, toka mapepo, toka magonjwa, toka kazi za giza, toka kazi za giza, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini. Achia miguu, achia macho haya, achia kiuno, achia moyo, achia moyo, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka uvimbe, achia moyo, achia sukari, achia miguu, achia kiuno, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Pokea baraka. Bwana awabariki.
Jehova ni jina lako, Jehova ni jina lako, Jehova ni jina lako lenye uwezo.